Lakini Tanzania inaenda kuwa kwa breaking news. Kuna kuja kitu inaitwa revolution war.
Karibu tena mtazamaji wangu kwa mwendelezo wa taarifa za leo. Kuna msemo unaotaja hivi: adhabu ya dhambi ni kifo. Kila mtu hapa duniani, kile unachofanya hukumu yaja. Tunapoendelea kushuhudia hali ya vurumai, hali ya tashwishwi, joto la kisiasa, mawimbi kule nchini Tanzania, nabii mmoja amejitokeza na kutoa ujumbe mzito, ujumbe wa kusikitisha, taarifa ambayo kiukweli ukiisikia huenda ikatikisa ulimwengu. Kabla ya Yesu Kristo kuja kutuma mwana wake kuja hapa duniani, manabii walikuwa wanatumika kueneza ujumbe, wangetoa tahadhari kwa watu, wangezungumza kila ambacho huenda kikatokea. Kwa hiyo ni kama ufunuo. Sasa nabii huyu amezungumzia masuala mazito ambayo yanaenda kutokea kwa Mama Suluhu Hassan, akisema kwamba Mwenyezi Mungu alizungumza naye moja kwa moja. Kabla nikuchezee kanda hiyo ya video, mtazamaji wangu, ningekuomba sana uchukue sekunde yako, kama ni mara yako ya kwanza kutangamana na chaneli hii, bonyeza kidude hicho cha subscription and also like video hii. Hebu tumsikize.
Kabla ya hayo, let us pray for Tanzania. Let us pray for Tanzania. Hebu mwambie jirani yako, pray for Tanzania. The reason why I'm saying that we should pray for Tanzania, nimeirudia mara kadhaa. Na Samia Suluhu Hassan, make sure buffer hiyo ni tatizo umeiondoa kabisa. Samia Suluhu Hassan alisimama siku moja akasema, Kenya, nyinyi Gen Z wa Kenya mumeharibu nchi yenu, mnataka kuja kuharibu Tanzania. Mnakumbuka hiyo maneno? Na Samia Suluhu akasema pia, Tanzania is the only remaining country, peaceful country in the world. In the realm of the spirit, nikawa ninajiuliza, kama Samia anasema Gen Z wameharibu Kenya yao, swali langu ni, je, Gen Z ya Tanzania inakwenda kujenga Tanzania? So let us pray for Tanzania, because kutakuwa na kitu inaitwa civil unrest. Civil. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 5. Ni tarehe 5. Mwezi wa ngapi? Wa 10. Mwezi wa 10. Leo ni tarehe 5 mwezi wa 10. Let us pray for Tanzania. Hebu kila mmoja sema Shalom Tanzania. The reason why nasema Shalom Tanzania ni kwa sababu Tanzania sio ya Suluhu, ni ya Watanzania. Lakini Tanzania inaenda kuwa kwa breaking news. Mumeona kitu imefanyika Madagascar, imefanyika kule inaitwa wapi huko? Nepal. Kile kitu imefanyika Nepal. Hata ya Kenya ni afadhali. Kile kinakuja Tanzania, hata ya Kenya ni afadhali. So let us pray for Tanzania kwa sababu kunakuja kitu inaitwa revolution war.
Revolution war, na itasababisha civil unrest. Itasababisha civil unrest in the country, in the nation Tanzania. Na nikawaambia Watanzania sometimes here, msichekelee Kenya, kwa sababu Waswahili, na nafikiri Waswahili ni wa huko kwao. Waswahili wa huko kwao walisema, ukiona mwenzako ananyolewa, basi kitie maji kichwa chako. Usimchekee, lakini tia maji kichwa chako. Bahati mzuri kwa neema ya Mungu, hata kama
Wacha nikukumbushe kidogo. Nabii huyu hapo mwanzo alikuwa amezungumzia kifo cha marehemu Raila Amolo Odinga. Katika kanda moja ya video alisema kutashuhudiwa na state funerals katika mataifa haya matatu. Kwanza ni Tanzania, pili ni Kenya, alafu ya tatu ni Uganda. Kwa sababu ya hali ya kiusalama na vile vile kutoshia very sensitive information, hangetaja majina, lakini alisema kuna viongozi wakuu katika mataifa haya matatu ambao wataweza kuiaga dunia. Si maneno yake, lakini ni Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu anatumia manabii kueneza ujumbe na vile vile kuzungumza na kutabiri mambo ambayo yana happen in future. Semi hizi zake zinajiri kipindi ambapo ukumbuka hapo mwanzo ni video ambayo alirekodi kabla ya uchaguzi, nadhani ilikuwa tarehe 5 mwezi huu. Akasema Tanzania itaweza kuwa kwa breaking news, Tanzania itaweza kushuhudia revolution, mapinduzi. Kile kilichofanyika South Africa, kile kilichofanyika Namibia, kile kilichofanyika Mozambique, kile kilichofanyika Kenya ilikuwa ni kionjo tu, na mambo haya haya tumeyashuhudia, hayakuwa ya rongo. Tanzania hakuna, si wengi walitarajia kwamba Watanzania wangefanya maandamano jinsi yamegeuka na kuwa machafuko makubwa. Kwa nini? Hatukuwa tumewazoea na mambo yale. Kwa hiyo nabii huyu yeye Mwenyezi Mungu alimuonyesha ni fursa nzuri, ni wakati mwingine Mama Samia Suluhu anafaa tubu, arejee, asikize vijana ili mambo haya makubwa na mazito yasiende yakampate. Waswahili wakasema lisemwalo lipo, kama halipo huenda likaja. Nabii ashazungumza, ashaeleza kile walichozungumza na Mungu. Najua kuna njia mbalimbali ambazo manabii hao wangezungumza na Mungu ama wanazungumza. Naweza mtumie ujumbe kwa njia ya ndoto, naweza zungumza naye moja kwa moja, lakini sidhani kama siku hizi ni nyakati zile za Musa. So this is a great information. Ni ujumbe ambao umetoka kwa kuhani wa Mungu aliyopakwa upako mafuta ya Mungu, na alichozungumza na nabii huyu that Tanzania inaenda kushuhudia what we call civil and unrest, mapinduzi ya kisiasa. Uliona matukio ambayo yanaendelea kule Tanzania katika miji ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Tandale, vijana wamejitokeza, na kiukweli utabiri huu umekuja kutokea, kwani Tanzania sasa hivi ndio trending number 1. Breaking news hapa nchini Kenya, taarifa zinazozungumzwa ni kuhusu Tanzania, hali halisi, matukio hadi tumekata sasa hivi hata vyombo vya habari vinafuatilia matukio ya Tanzania, si Kenya. Ni jukumu la Suluhu Nadhani kila mtu anakuwa na dini yake. Mimi mwenyewe ni Mkristo. Suluhu nadhani maybe anaweza kuwa Muislamu. Kwa hiyo kila mtu huwa anaamini kulingana na dini yake. Wakristo wanaamini Yesu, Waislamu wanaamini Muhammad. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao unazungumzia madhara makubwa ambayo huenda yakakumba Tanzania. Kipindi hiki vijana wanaendelea kufanya maandamano wakipinga sera za serikali, wakipinga uongozi mbaya, wakipinga uongozi wa kidikteta na vile vile wakilaumu serikali dhidi ya kuweza kupiga marufuku ama kuondoa upinzani kushiriki katika chaguzi ambazo zilifanyika hapo jana tarehe 29 mwezi wa Oktoba mwaka 2025, ambapo basi viongozi kama Tundu Lissu, Luhaga Mpina, John Heche, wengine wamekamatwa, wengine wameuliwa. Hadi hivi sasa naambiwa kwamba takriban vijana 40 wamefariki dunia kutokana na vurumai zilizoshuhudiwa nchini Tanzania. Ndizo taarifa za hivi sasa. Unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na unabii huu. Wacha Mungu akubariki.